Wamemwekea peanuts mezani, watakuwa wamemwekea hela ambayo pia imemshawishi kwenda. Sawa, inawezekana labda isiwe yale mamilioni 100 kwa mwezi, sijui, inawezekana isiwe hivyo, lakini kuna hela ambayo hata yeye mwenyewe kweli imemshawishi, sasa hapa naenda, hii hela hii nzuri, naenda katika klabu ya Yanga. Na nafikiri kuna kipindi hapa kuna hata wachezaji Yanga baadhi walikuwa wanakosekana labda suspension ama injury, alafu muda mwingine unawaza wanacheza vipi, ila kiukweli kabisa Mkude anaenda pia kukutana na ushindani. Haitokuwa ile rahisi tu kuingia kwenye kikosi moja kwa moja, kwa sababu kama Aucho na Bangala wanacheza katika level zao, maana yake kazi anayo hapo. Aucho one of the best. Yani kuna muda yani tunaweza mtu tu akafungua tu mjadala tu pengine bila tu sababu za msingi, na inaruhusiwa kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu bwana, mchezo wa maoni. Kuna zile fact zipo, hatuwezi kubishana. Mtu kafungwa 2-1 2-1, yani 2-1 haina maoni, ni 2-1 fact, yani mpira umeisha hivyo. Ila kuna maoni ambayo kila mtu anaruhusiwa kutoa maoni yake, kwa sababu mpira tunauona tofauti. Lakini kwa Aucho unajua pale ni mmoja ya kiungo hodari sana katika ligi. Bangala nafikiri msimu uliopita ni kama vile alisheki, lakini kama ukimchukua Bangala wa msimu wake wa kwanza ule msimu ambao Yanga alienda unbeaten ule, unasema
Yeah, kwa moto.
Hapo
unasema pale ambapo alikuwa MVP pale, unasema sasa hapa Mkude hapa kazi unayo. And then kuna hawa wazao wenzake hawa, Mudathiri, Shua,
muda
Zawadi.
Zawadi, wote wanacheza katika eneo hilo hilo. Kwa hiyo naye pia anaongezeka. Yes, anakuwa anaenda pia kupeleka kitu kingine tofauti. Nafikiri Jonas moja ya nguvu yake kubwa sana katika football kulinda mpira na passing. Na nafikiri kwangu mimi hajawahi kuwa kama unasema timu uwanja umeinama, yani mnashambuliwa, siamini kama mayai yako yote unaweza ukaweka kwenye kikapu cha Jonas Mkude kwamba huyu sasa itakuwa gunda, atakichafua kweli kweli kwenye kuzuia.
analinda.
Na ndio maana performance nzuri za Jonas Mkude, pembeni yake kulikuwa na natural defensive midfielder. Mkude alivyokuwa na James Kotei, Mkude alivyokuwa na Fraga, Mkude hata kuna mara kadhaa alivyocheza na Luanga Tadeo, ulikuwa unaona performance yake inavyokuwa. Lakini ukimwacha yeye kama single namba 6, yeye kama yeye kwenye lile eneo, timu ikiwa inashambulia au tampenda untouchable, kwa sababu picha yote anaiona juu, yeye kama yeye, pasi iwe ndefu fupi, kama kuna muda anataka timu mko atupoe sasa, akae nao, atazunguka ile unavyokuwa.
Yeah.
Hata 5 ana stand nzuri sana Jonas. Mara nyingi sana huwa unaiona kama mtu anataka kwenda kuchukua zile stand zake, anagangamala hivi, anaondoka na mpira vizuri sana. Kwa anajua kulinda mpira vizuri, anajua kupiga pasi vizuri sana, anajua kucontrol ni pale chini tu. Tunasemaga anajimegea kile kipande, yes.
Anajimegea kipande. Sawa. Nafikiri hapo hakuna shaka. Job, uwezo wake hauna shaka. Tumemshuhudia kwa miaka mingi. Miaka 12 akiwa na Simba.
For over 10 years.
Over 10 years amekuwa akifanya hivyo, lakini kwa misimu ya hivi karibuni kabla ya kuondoka Simba, nafasi kwanza ilikuwa ni tabu. Kumuona uwanjani Jonas Gerard Mkude ilikuwa ni shughuli. Hata kumuona kwenye jukwaa wakati mwingine ilikuwa ni tabu. Huyu bwana hapatikani. Hivi Yanga walijiridhisha kiasi gani? Walimuona wapi msimu uliopita?
Ya, nadhani wao watakuwa
Au wameangalia na wamekwenda na record zake tu?
wametembea na slogan ya kwamba miaka 12 labda miaka 10 tuseme ambayo amecheza vizuri haiwezi kufutika kwa msimu mmoja.
Okay.
Ya, kwa probably labda alikuwa na changamoto zake ambazo amezipitia, labda pengine sawa, labda ameshuka kidogo, lakini kama alikuwa bora kwa miaka 10 consecutive hawezi kuisha ndani ya msimu mmoja. Labda hicho ndio kitu ambacho watakuwa wamekichukua. Kuna kitu ambacho kwa amekizungumza pia hapo Ambangile kwamba huenda ikawa labda Jona naye kuna pesa nyingi amewekewa na Yanga ambazo zimemshawishi kwenda. Lakini mimi nataka kuamini kwamba labda Jona ametembelea fursa zaidi kuliko pesa. Sidhani kama atakuwa Yanga atakuwa ameweka hela nyingi kwa Jona,
Ama labda walikuwa wanampigania wampate.
lakini yeye tu kama Jona ile kwamba sasa umetoka Simba alafu unakuwa granted opportunity ya kuja Yanga, labda maybe bado unakuwa katika vile vilabu vya same hate, yani Labda inawezekana Singida watu wengine wameweka pesa nyingine nzuri zaidi, lakini ile opportunity ya kwamba unakuwa Yanga kwenye same level club ambayo na labda ulikotoka, haushuki tena daraja, labda uko pale
Lakini hizi pia ni unakwenda kuingia kwenye record za wachezaji waliocheza timu hizi.
wacheza huku na huko.
Yes.
Of course sidhani kama yeye atakuwa anaizingatia sana rekodi ya kucheza huku na huko.
Ah, wewe bwana wewe.
Inazingatiwa, inazingatiwa.
Au Job. Kwa mfano Yanga katika ile position walikuwa wanataka labda waongeze mzawa. Labda walikuwa wanataka waongeze mzawa katika ile position.
Mzawa. Of course na pia
Pengine wataongeza mchezaji mwingine wa kimataifa. Obvious, inawezekana mchezaji mwingine wa nje wa kigeni akaja pale.
wa kigeni. Si ndio hiyo namba 6 anatulingia muda wote.
Lakini kama labda mpango wao mwingine Yanga ilikuwa kuongeza mchezaji mzawa katika lile eneo, niambie who is better than Jonas kwa mzawa ambaye hayupo Simba, hayupo Azam, hayupo Yanga.
Yeah, ndio hayupo Yanga.
Who is better than Jonas Mkude katika ile
Ndio kitu kingine nilikuwa nataka.
Si ndio watakuwa wanarudi pale pale kwa Job kwamba wameangalia uwezo wake alichokifanya huko nyuma.
position mzawa? Exactly.
Lakini mimi nikizingatia
Kwani hapa Sikamwe alikuja kwenye kipindi hapa, alisema, aliulizwa na engineer, aliambia Kamwe, hebu nitajie wachezaji watatu bora wazawa waliofanya vizuri msimu uliopita kwenye ligi yetu.
yes.
Mimi Ambangile, kama kulikuwa kuna ulazima wa kusajili kiungo mzawa, na prefer mo Kagoma kushinda Mkude. Mkude unajua Job alikuwa anasema habari ya msimu mmoja, lakini Mkude misimu miwili hachezi ndani ya Simba.
Ndio.
Na hachezi wakati Simba ana tatizo pia kwenye eneo la kiungo. Yaani sio kwamba alikuwa hachezi kwenye timu kama Yanga ambayo unasema imesheheni viungo, kuna viungo bora ambao, yaani Simba kuna tatizo la eneo la kiungo, lakini bado Mkude hachezi.
Bado alikuwa na haha Simba.
Alafu kama issue ni mzawa ambaye anatakiwa kuongezeka ndani ya Yanga, Kagoma anafanya kazi nzuri sana toka yupo Geita, alikuwa anacheza vizuri sana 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 hadi ameenda Singida, bado performance yake inaonekana pale, anacheza mara kwa mara, hana majeraha, comfortable vitu vyote viwili, mpambanaji, anazuia vizuri, anapasi mpira vizuri, na sio tu kwamba ni msimu yake miwili. Kagoma toka yupo na ile Singida ile ya mara kwanza, Singida United, alikuwa kwenye ile timu na bado alikuwa anacheza vizuri sana. Ni hivyo kwa ajili labda yeye hajapata nafasi ya kucheza klabu kubwa ama hana hilo jina la kuimbwa, lakini kama mimi unaniambia hivi sasa nitoe Simba, Yanga na Azam alafu natafuta kiungo mmoja mzawa, nachukua Kagoma. Na hata kwenye comparison ya ni msaini nani kati ya Mkude ama Kagoma, mimi na prefer mo Kagoma kushinda Mkude.
Nakuelewa Nasri, lakini shida ni kwamba Kagoma sasa hivi yuko under contract ya miaka 3. Unampataje?
Kwa
Alafu una Jonas ambaye yuko on
Kwa hiyo issue sio ubora.
hiyo issue ni mserereko, issue sio bora.
Yaani kwa hiyo sio ubora.
Unajua
Issue ni kumchukua free agent.
Yeah.
kwa issue kama ya Jona ni kwamba inawezekana Yanga ungewauliza kama labda Jona angekuwa na mkataba wasingehangaika naye. Lakini labda ulikuwa unahitaji kuongeza kiungo mzao, alafu unakutana na mtu kama Jona yuko available kwenye market, unaipasi vipi hiyo opportunity? Umeelewa? Huwezi kusema uache kumchukua Jona ambaye yuko available kwenye market ukaanze kusumbuana na Singida ambao wanaweza kukutajia pesa nyingi mno.
Nimekuelewa hapo, ni bora kuwa naye kuliko kutokuwa naye.
Kutokuwa naye of course.
Yes.
Au sababu za Jonas kucheza zilikuwa kiufundi ama ni nini?
Za kuto kucheza Simba.
Sasa unajua sababu, nikwambie tu, sababu binafsi huwa zinakwenda kuathiri moja kwa moja
Hakuna, sio ng'ombe. Sio
Yeah,
sababu za kiufundi.
ya
yes.
Ndio iko hivyo
hakuna.
Yes, ndio maana nasemaje?
siku zote. Sasa kama upatikani, hauko reliable, ufanye training.
Ndio maana nasemaje, yani Yanga wameteki risk tu ile sababu ya kwa nini alikuwa achezi, kwa sababu kama manake ana sort his head, yani kichwa chake na hiyo ni kama kubwa, kwa sababu sio mara ya kwanza, hiyo ni kama kubwa, kama tunasema sasa, hebu sasa tulia, tuliza kichwa chako.
Yeah.
Mkude at his pomp, yani Mkude kama anasoti kichwa chake, anasema anacheza football bila kumkosea heshima Yusuf Kagoma. Kagoma avae vyote vya Mkude. Issue ninachomuelewa Nasri ni kwamba Yanga wameteki riski kubwa ya kama, kwa sababu kwa nini uchezi mara kwa mara?
At the moment kubwa
Na kuna muda Simba walikuwa na matatizo ya sehemu ya kiungo, labda Kanute ana kadi
na wewe ulikuwepo.
Ya.
nyekundu au nani, kwa nini haupo uwanjani? Kwa ile ya kwa nini haupo uwanjani. Kuna mechi moja hapa katikati, nafikiri sijui ilikuwa na Coast sijui ya nani kwenye FA, Mkude alicheza. And then wamuona mtu ambaye hajasahau football. He is good, ana control, anapiga pasi vizuri. Shida ni kwamba unamuona hawezi kumaintain dakika 90 kwa sababu hana match fitness.
Yeah.
Na kwa nini hauna match fitness? Haupo uwanjani mara kwa mara. Kwa nini haupo mara kwa mara uwanjani? Nafikiri hilo ni swali ambalo Gamondi na benchi lake lote la ufundi Watakuwa wajiuliza kwanza, kwa nini ulikuwa uchezi?
Hilo ni swali.
Kwa sababu kama wakipewa wasifu wake na wakipewa labda mikanda yake, watasema hivi ulivyo special, kwa nini ulikuwa uchezi kwenye kile kiungo cha timu ya Simba?
Hivi wewe ni kukuuliza sasa hivi Ambangile, Gamondi kamtaka Mkude?
I don't, mi sipo ndani Yanga, I don't know.
Mimi nadhani George Ambangile umezungumza kitu kizuri. Akituliza kichwa chake anaweza akafanya kitu, kwa sababu pia tunajua kwamba kulikuwa kuna tatizo la issue ya kinidhamu kwa mchezaji husika.
Hiyo kama kubwa hiyo.
Matatizo ya nidhamu makubwa.
Yes, na hiyo ilienda mpaka kwenye timu ya taifa.
Yes.
Kwa hiyo hii inakuja tena kwa mchezaji mwenyewe. Inatakiwa utulivu sana.
Kwa akiamua kutulia, kibarua changu kipya na akipiga sasa hivi. Na ukirudi nyuma, Yanga wamesha kufanikiwa kufaidika na huduma ya mchezaji kutoka Simba. Sio mara moja wala sio mara mbili, lakini
Kevin kinayo ndani
Ibra Yondani.
mazingira huwa yanatofautiana. Mfano kwa Yondani alikuwa bado,
Chuji.
bado ya.
yani umri pia ulikuwa bado, lakini alikuwa wa moto ndo kaanza kuwa kwenye prime.
Alafu hata hiyo ya kutuliza kichwa.
Ya Ajibu alitulia akawa na uwasha, unakumbuka?
Na Chuji pia
Mi nafikiri yani Job mwanzo alisema pointi nzuri sana, na nafikiri Yanga pia wameangalia Mkude nini ambacho anaweza kukifanya, yani ni sure thing, yani wanajua sio kitu, yani ameshakuwa katika big team kwa miaka mingi na amefanya katika level yoyote iwe local ama international games.
international.
Kwa mfano issue labda ya Kagoma, Yanga wanajua hapa tunaweza tukawa kama tunaenda kubeti, kwa sababu tuna uhakika Kagoma anaweza akamdisplace Sure Boy pamoja na Mudathiri, anaweza labda akawatikisa, lakini pengine Yanga wamefikiri kama tukimpata Mkude kwenye ubora wake anaweza akawatikisa wale wawili. Sema hiyo ndio hiyo kama, yani ni kama ni
Kama
Yaani mimi hiyo unayosema wewe Ambangile, mi bado nitasimama na Kagoma zaidi ya Mkude.
kubwa. Na I know mimi nakuelewa hoja yako.
Kwa ajili Kagoma nani Mkude, kwanza angalia umri wake. Unajua bora angekuwa miaka 24, 23 tungesema huyu kijana anaweza hata yeye mwenyewe akajifikiria kwamba kwa umri wangu bado kuna vitu vikubwa sana daiwa na hii football. Kwa hiyo ni lazima nitulie niangalie narudije kwenye game. Lakini kwa Mkude ambaye kashacheza na Simba zaidi ya miaka 12, usitegemee kwamba atakuwa na miaka chini ya 30 kimazingira tu ya kawaida. Alafu huyo huyo si kwamba ana msimu mmoja ambao labda ametingishika. Si chini ya misimu mitatu Mkude sio mchezaji ambaye ni tegemeo ndani ya Simba. Yaani ni kama amepoteza dira ya football ndani ya misimu mitatu. Kwa kiwango chake chote hicho national team amepotea. Kwa hiyo yani dira yake ya kifootball kiufupi ndani ya misimu mitatu Mkude ni kama imepotea. Na haijapotea kwamba ni mchezaji ambaye ni kijana, ni mchezaji ambaye tayari umri umesogea kimtindo. Kwa hiyo hata kumtuliza tena, kumrudisha yule Mkude ambaye watu tulimfahamu ni kitu ambacho ni ngumu sana kuingia akilini, japokuwa tunasema chochote kinaweza kikatokea.
Ya hiyo sasa hiyo ndio
Sasa hiyo chochote kinaweza kikatokea kiukaribu wa kutokea. Ni bora nimchukue mchezaji ambaye kwa hiyo misimu mitatu ama minne mpaka mitano amekuwa kwenye ushindani wa kimpira. Hata nikimleta kwenye viungo wengine bora, labda kuna kitu anaweza akanipa kuliko niseme uniletee mchezaji ambaye katika misimu mitatu yote ameshajiweka pembeni na football, alafu uje umpambanishe na viungo bora kwa kutegemea tu kwamba atakupa ubora ambao amewahi kuonyesha miaka mitano huko nyuma. Hicho ni kitu kigumu sana kwangu mimi kuweza kutokea.
Umegoma, umekataa.
Nasri namuelewa.
Kata kata.
Namuelewa Nasri sana.
Tutarudi bwana, tutarudi.
Tarudi hapo.
Tulipe bill alafu tutarejea. Au sio?
yes.
Muhimu bili.
Chama Clatous